Vitu hivyo mtu anaunguzwa hapa. Satul mushtara hii, wajuzi wanajua huu ndo muda wa mapenzi huu. Hapo katikati kuna yai. Hapo katikati ya moto kuna yai, yani yai nimezika katikati ya moto, na hilo yai ndio moyo wa mpenzi wako huyo, ambaye ameondoka. Ameondoka kwa dharau, umempa mapenzi yote, mizungu yote umempa mwanaume, lakini leo anakuona wewe kama takataka, anakuona leo haufai wewe. Amekupeleka nyumbani kwa wazazi wenu, alafu ndo bye bye, kwambia nenda kasalimie. Umeenda kusalimia, unamwambia nitumie nauli ya kurudi, hataki kukutumia nauli ya kurudi. Kumbe kashapata kimwana kaingiza ndani ya nyumba yako. Miaka 10 umehangaika ya ndoa mpaka mmejenga. Leo hii mwanaume anakuingizia mwanamke, mwanamke hata hana uchungu yoyote, hajui kwamba hizo mali na mume mmetafuta vipi, lakini leo kaingia kwenye nyumba yako. Umepambana na kupambana, lakini wapi? Umeona yai sasa hili hapo kuna yai. Hilo yai limeandikwa majina ya mkusudiwa. Baada ya kuandikwa majina ya mkusudiwa yakawekwa na madawa. Kuna madawa yakachanganywa vizimba na vizimba. Kuna gwagwa, karungubare, nseki, izunya, msekela. Mambo makubwa yamewekwa humo, mazito, madawa na madawa. Sasa umeona vitu vinalipuka hivyo. Hatari sasa. Mambo hayo yameshaanza. Huyo anayetazarau na jeuri atarudi tu. Umeona vitu hivyo? Yeye alishalipuka hapo. Ujue huyo mtu ana hali mbaya huko aliko, hawezi kulala kwa ajili yako, atarudi himma himma. Hataki astaki, mujarrab sahihi. Ukiona matokeo hamna, basi jua kuna shida au Mwenyezi Mungu anakuepusha na huyo mtu. Inawezekana unaweza ukapata matatizo katika mahusiano yako wewe na huyo mtu. Lakini pasipo na hivyo basi huyo mtu atarudi himma himma.